Hama hama tu kama sijui niseme kama ng'ombe alikosa malisho. Ukiona lijitu lina hama hama anadangadanga huku, yani ni kama wale wadangaji. Ukimwona mtu anahama kwenye timu anahangaika huku na huku, ni sawa na wadangaji. Mimi nawafananisha na wadangaji. Huwezi we nimeipenda we kazi kwa
Simba. Eh. Ah?
uongo, yani haiji kutokea. Na mimi nasema hivi, hata wewe uwe shahidi, siku hata Mwenyezi Mungu amenichukua ndani ya lile jeneza langu linakwenda Mbeya, litakuwa lina rangi nyeupe.
Lakini majina yao mnayo?
Tunao, kwani hatuwaoni?
Na mnahakikisha kwamba walikuwa ni Simba Sports wale.
Ni Simba Sports, ila kule wamekwenda kwa sababu ya njaa, sio wanatumika. Wengine wamekwenda ni kwa sababu ya ni shida walizonazo. Hapa
Mnawasaidia vipi sasa?
tuwasaidie nini? Wamekwenda kule kwenye njaa. Kwani wangapi wamekwenda kwenye njaa na wamerudi?
Kwa hiyo wakirudi mtawakaribisha wale.
Umeona Isa Azam, unamwona yupo? Alitoka Simba akaenda Azam, akarudi Simba, sasa hivi yuko China, anaishi Beijing. Simba imempaisha mpaka watu wamemchukua akafanye biashara, yuko Beijing, anakula maisha, yuko China. Na mimi kesho utasikia Mwakitalima kala dude uko njoo huko kwa ajili ya mnyama Simba.
Ah? Bado turudi sasa hapo. Pengine sasa hivi matarajio yako vipi nyie? Mnatamani Simba mpaka yaishie hatua gani kwenye michuano ya kimataifa?
Nimekwambia ni mapema mno, hata hayo mashindano ya kimataifa hatujaanza. Subiri kwanza wacheze kwanza hawa waliotangulia wanaohangaika huko, mwamba atakuja baadaye.
Lakini wenzenu kombe la shirikisho walifikia fainali, nyingine na
Umekwisha sema walifikia kule, Simba bado hajaanza, anasubiri wacheze cheze huko.
Sasa lazima muwe na matarajio kwamba tunatamani timu yetu ifike hapa.
Subiri kwanza wamalize kwanza viraka hivyo vilivyobaki. Mwanaume anaanzia form 6, mwanaume aanzie form 1. Sawa, form 1 wameanza, ndio hao umekuta huko wanapapatuana huko. Mwanaume anawasubiri wapapatuane, alafu yule anayewapapatua wenzie ndio aje akutane na mnyama. Upaso pale kwenye kisahani, utakuja kuniambia kitamkuta mtu kitu, hata amini mnyama anakwenda kulileta lile sasa.
Ah, kombe lenu hiyo.
Sisi mwaka wote hatujawahi kupangwa na vibonde. Eti kamserereko, mechi zote mbili unacheza hapa hapa nyumbani kwako, huo ni kamserereko.
Ah.
Simba hajawahi kupata eti mechi zote mbili unacheza hapa hapa nyumbani kwako. Hicho ni kamserereko, sio mfumo.
Kwa ule ni mfumo mzee.
Kamserereko, mfumo umepangwa na nani huo mfumo?
Yaani mfumo kwamba Simba ni
Wapi wameandika mfumo wa kwamba eti mechi zote mbili unachezea nyumbani kwako? Shirikisho gani limeandika? Ni kwa kaka ankla njaa, njooni mkae huku.
si wameona kama hapa ni sehemu ambayo ni nzuri kwa kucheza mpira. Ah?
Najua hamna hela nyinyi, njooni mchezee huku Bongo. Nao wanakubali. Ndio maana nimekwambia njaa zinawasumbua, lakini mnyama anakufuata huko huko uliko, anakupasua, anarudi hapa, anakupasua, tunaendelea na maisha mengine.
Hatari.
Ndio Simba hii. Baya ubwela. Na mbaya ubaya ubwela walikosea tu kwanza, tunasema udugu umala. Yaani udugu umeisha, kilichobaki ubaya ubaya.
Baya.
Baya ubwela. Haya, kwa hiyo na sisi tunawaambia msimu huu iwe jua iwe mvua, tutakutana mwisho wa msimu.
Lakini kwa wale wanaohama
Waendelee kuhama tena, waendelee kuhama, na wakihama sisi tuna rekodi. Hichi kitabu ni wamo humu. Ole wenu mrudi. Watakula mboko, hawataamini macho yao, hawataamini kitakachowatokea, kwa sababu hatuwavui jezi.
hawataamini. Au mtavua jezi.
Watakula mboko. Unaweza kumvua mtu jezi akaenda akanunua nyingine akavaa. Unakula mboko, ikikuchubua mgongoni ndio unajua kwamba hichi hapa nilifanya kosa fulani. Hatupokei. Wakienda wache waende. Wakienda kule, ukienda hospitali sasa hivi wanazaliwa watoto 30. Katika watoto 30 basi watoto 26 mnyama. Hao watoto wanne ndio wanagawana vilabu Geita, Topolo, sijui wanne hao ndio watagawana vilabu vingine. Lakini watoto 26 wote ni mnyama. Na ukienda hata kwa kina mama wengi, wakina baba wengi wenye busara zao kama mimi, wanyama wengi. Lakini wale vilopolopo kama mabakuli ndio utawakuta kwenye vilabu vingine huko. Lakini wastaarabu wote wako Simba Sports. Huwezi kuamini. Yaani wastaarabu, ukitaka ustaarabu wote njoo kwa mnyama. Usikii watu wanapiga piga mikelele huko, lakini kuna watu sasa hawaishi. Na ndio maana tunavaa jezi za mtoko. Hii jezi unaivaa mara moja unafua. Lakini kuna watu wanavaa jezi wiki.
Sababu hazionyeshi uchafu, ila ukimsogelea tu, wenye jezi za vitenge kutoka Kongo wenye jezi kutoka Kongo wanavaa vitenge.
Kina nani hao? Wakina nani hao? Ah?
Wanaogopa sasa hivi kuvaa vitenge, wanavaa ile nyeusi yenye rangi nyeupe.
Ah?
Ehe, wanaogopa kuvaa vitenge, wanajua tu ni sare za harusi.
Wanakwambia ile rangi nyeupe ni kwa maana ya amani.
Amani ndiyo inatoka kwa mnyama huyu hapa. Huwezi ukakuta jezi ya mnyama eti na rangi ina kopa za majani ya mgomba au majani ya chai.
Ah? Mm.
No, nyeupe, nyekundu. Hii rangi nyeupe inaingia sehemu yoyote duniani. Hii rangi nyekundu inamaanisha kote kwamba ni watu, hata ukichanja kwenye mwili wako itatoka rangi nyekundu. Ndio ubora wa hii. Lakini huwezi ukajichanja mwilini afu ikatoka rangi la jani ya mgomba. Uongo.
Wewe utakuwa predator wewe.
Naam, mashallah. Lakini tukutane na sasa hivi tuko kwenye kabakuli. Kuna kabakuli kako pale Kinondoni.
Mm. Mm.
Kale kabakuli kazuri sana kale. Wana Simba tunashiba biliani kwenye kabakuli kale.
Ah?
Sio. Tukitoka pale tutakwenda kwenye sinia, kwenye kisinia pale Lupaso, pale ndo nyumbani.
Mm. Upasa.
Lakini kwa kuwa sasa hivi tunakatumia kale kabakuli, tutakula kama juzi watu wameenjoy ball.
Kutoka kwa Awesu Awesu.
Au wameenjoy ball.
Ila Awesu Awesu amekufurahisha sana.
Alikuwa anatamani mafanikio. Ameyapata mafanikio. Ndio maana awe KMC. Kwani ametumwa kukusanya mapato? Yule anataka kucheza mpira, hajatumwa kukusanya kodi.
Mkachukua KMC mkaweka mezani.
Kaeni chini, mnataka hela?
Mm.
Haya, tukawaambia uwanja wa kwenu tuwekeni viingilio. Ngoja tuwakomoe tuone, tunaweka viingilio 10,000. Mechi ijayo waweke kiingilio 30,000 mzunguko, VIP waweke 50,000. Waone kama tujakatapisha tena kale ka uwanja kama. Tutakajaza. Sisi pesa. Hatuishi kama wengine omba omba.
Mm.
Si mpaka upate supu ndio uende uwanjani. Si hatunywi supu. Sawa, sio mpaka upate supu ndio uende uwanjani. Sisi hatunywi supu, tunakula biriani.
Kushukuru sana.
Tuko pamoja wana Simba, tulieni, endeleeni kunywa mtori, nyama mtazikuta chini.
Ah, huyu ni Mwakitalema amezungumza.
Na mtazamaji wa Spotika Online TV, huyo ni Mwakitalema, huyo shabiki maarufu kabisa wa Simba SC akiwa anamwaga sera zake hapo. Umepata kumsikia akizungumza mengi kuhusiana na kikosi chake, akiendelea kukinadi hapo kwamba wana kikosi bora na watafanya makubwa msimu huu. Ameweka wazi pia akiendelea kuponda jezi za Yanga zile manyoka nyoka na vitu vingine kama hivyo. Utani wa football hapa Tanzania. Hii ni Spotika Online TV ambayo ilikuwa na Mwakitalema hapa kutoka Serena Hotel Dar es Salaam, ambapo wasemaji hapa wa Simba na Young Africans kwa maana Ahmed Ali pamoja naye Ali Kamwe alikuwa na la kuzungumza.